Ai baby wewe.
Nakwambia tu. Naona tu vile fige angalia. Wewe na nasema tu ni wewe tu ndio Mungu tu alikuona tu wewe peke yako duniani, akasema tu ni wewe tu.
Kai. Ndio sababu mimi wanakupenda baby. Unajua vile unafanyanga vitu mob.
Nakwambia wewe ndio umemaliza tu sura. Yaani urembo wako tu imefanya tu watu kila mtu sasa hapa duniani yani nakwambia hata sijui nitasema aje.
Kai. Kwa hivyo ipo unajifanya hapa mzuri na unaanyanga huko nje, si ndio? Ha? Mimi niko tu hapa na kufulia, kazi yangu kufulia, ha? Na kupikia. Ha? Lakini wewe kazi yako ni kwenda tu kinusanusa wanawake huko nje, si ndio? Ha?
Hata hii namba ni mgeni, mimi sijui ni namba ya nani.
Hatujui ni namba ya nani.
Promise lazima tumake. Si unajua lazima tumake. Ai. Acha tu sasa hivi tunaenda huko.
Kwanza una
Nakwambia.
Kijanangu, nakuona uko na huzuni. Nini mbaya?
Mama, sijui hata naweza anzia wapi.
Hmm?
Naona yule mwenye ako na huyo jamaa. That's my wife. Bibi wangu wa ndoa kabisa. Kama ni wewe unaweza kuwa na furaha ama huzuni.
Oh, ndio maana yake naona moyo wako una huzuni sana, ile kadri ya yenye unaweza huyo wa mtu. Kijana wangu, naweza kuuliza swali?
Ulize mama.
Mko na watoto?
Kweli mama, tuko na watoto wawili.
Oh, ndio maana yake naona una huzuni sana. Eh? Una huzuni yenye inaweza fanya hata uwe mtu.
Mama, kusema ukweli, tamani nichukue panga nikatekate ule bibi kwa vipande ili nisiwahi kumuona tena maishani mwangu.
Haya, hapana. Hapana kijanangu. Ukiwa huyo mwanamke mama watoto wako, ni nani atanyonyesha hao watoto? Au wewe uchukuliwe ufungwe maishani? Au ujiue? Nani atalea hao watoto? Vile umeshaniambia kwamba ni wawili.
Mama, ni kweli hakuna mwenye atalea, bali kuwakabidhi katika mikono ya mama ya baba wa kambo ambaye siko tayari kabisa kufanya. Lakini mama, katika hali kama hiyo naweza fanya nini?
Nakuelewa kijana wangu. Unajua haya ndio mambo yamekuwa, hii imekuwa swala kubwa sana, hasa sana kwa vijana katika hii Kenya.
Mambo ya mapenzi imefanya vijana wamekuwa wakiuana. Na yeye kijana wangu, nakuomba na kuuliza kwamba shika roho, shika roho kijana wangu.
Sawa mama, vile unasema, hata kama ni kuamini Mwenyezi Mungu, kuna vitu zingine mama zinapita, kuvumilia. Na kama kweli Mungu alitaka nikuwe na mwanamke kama huyu kwa nyumba yangu, basi angemleta maishani mwangu.
Hey, kijana wangu,
Na mama,
remember Joel chapter 2 verse 25 inasemaje?
nakumbuka vizuri vile ulifundisha Jumapili iliyopita kanisani, akasema kuwa Joel tuambia kuwa God can change
Yeah.
something that and can restore everything and change it into something amazing. What you just only need is faith.
Faith.
Yeah.
That's good. And I'm happy that you know that. Sasa, kwa niaba ya watoto, for the sake of the children, just go home. But remember, don't think of leaving your wife. Just go and pray for her, and I know she will change.
Mama, ni kweli vile unasema.
Ndio.
Mimi bado wazo langu ni moja tu ambayo mama mimi niko nalo, so worried.
Yeah.
Mama, sasa kuna magonjwa. Kuna magonjwa tena mengi sana tofauti. Mimi siko tayari kukufa nikiwa young hivi. Maanake najua bibi yangu akihanyahanya huko, mama, mimi nitakuwa natayarisha maisha yangu.
Na kweli, kwa hakika mimi nimeona you are innocent and I'm happy for that. Yeah. Oh, do you remember Psalm chapter 91 verse 1 inasemaje?
Ndio mama, napokumbuka hiyo Psalm kweli inatia moyo. Maanake inatuambia whoever stays in the shadow of the Most High Lord, God is going to restore him and he always will be with him.
Yeah. Yeah. Yes.
And verses 3, it tells us that Almighty God is going to deliver you from hidden traps and will make you and heal you from deadly diseases.
3. That's okay. Thank you. Haya. For the sake of your children, go home and pray for your wife to change. And I know she will change. Yeah.
Mama, mimi nashukuru sana kwa usia wenye umenipea.
Yeah.
Na kuomba please pray for me.
Yeah.
Manake wewe vile wewe mwenyewe unaona, it is not the easy that way.
Yes.
Tuombeane. Najua Mungu atakuwa, kama ni mapenzi yake mimi naishi na yeye, najua atambadilisha.
Nitakuombea.
Sawa.
Haya, bye.
Sawa mama, nashukuru.
Yeah.
Sawa.
Just a minute. J-boy, kuja kidogo.
Yes mama.
Nilikuwa naomba namba yako, nitakuwa na kuulizia hali vile unavyoendelea.
Sawa mama.
Na kukuombea pamoja.
Sawa mama. Namba yangu ni 07 06 15 72 46.
Yes. Thank you.
Sawa mama. Sawa, mimi nashukuru sana.
Sawa.
Na Mungu akubariki.
Haya. Asante. Haya, tutakuwa tuko pamoja.
Ni sawa mama.
Asante.
Nasema hivi, yani vile nakuona hivi.
Yaani nasikia tu roho, yani roho ina dunda dunda tu hivi.
Ai baby wewe.
Nakwambia tu. Naona tu vile fige angalia. Wewe na nasema tu ni wewe tu ndio Mungu tu alikuona tu wewe peke yako duniani, akasema tu ni wewe tu.
Kai. Ndio sababu mimi wanakupenda baby. Unajua vile unafanyanga vitu mob.
Nakwambia wewe ndio umemaliza tu sura. Yaani urembo wako tu imefanya tu watu kila mtu sasa hapa duniani yani hey, nakwambia hata sijui nitasema aje.
Kai. Eh.
Ukicheki figa, ukicheki nini karia, yani nasema tu wewe
Aki baby wewe.
wanasema kifua tu kama Mount Kenya. Nakwambia sweetie.
Paul, Paul, hujambo?
Sijambo mama. Yeah. Nimefurahia sana kukuona.
Asante, hata pia mimi nimefurahi kukutana na nyinyi. Okay.
Ndio.
Na huyu ndi?
Huyu ndiye mpenzi wangu ambaye tunapanga kuoana.
Yeah?
Ndio.
Mnapanga kuoana?
Ndio.
Okay, mnafanya harusi kama vijana wa siku hizi ama mna ile hali tu ya come and we stay?
Tunafanya harusi mama. Kabisa.
Ningependa hata hiyo harusi mnialike nikuje.
Mama, wewe ndio unafaa kuwa hapo.
Ndio.
Lazima kuwa hapo ndio tu mambo ikuwe fresh. Ndio mama.
Nai nashukuru.
Yeah.
Kama mtapata mwaliko wenyu nitafurahia sana.
Kama lazima akuwe, lazima kuwa hapo.
Kama mama mpaka hiyo siku niwapee mawaidha vile mnaweza faa mkae, sivyo?
Hata mimi nitashukuru sana mama.
Okay, mimi natoka kanisani, nilikuwa naelekea nyumbani.
Ndio. Usalamie Jack.
Sawa, nitamsalimia.
Yeah.
Mkuwe na siku mwema.
Haya.
Haya, asante.
Pia wewe.
Haya, bye.
Haya. Ndio. Basi. Unajua yule alimalizana zake. So, hii ni yetu sasa. Si hii ni yetu, mapenzi yetu bibi.
Na mbona unasimamisha simamisha kwa njia? Si asimamishe watu wa mama kama yeye.
Si unajua sasa lazima unajua mimi ni mshirika wake.
Hello.
Hello? Hello?
Hello.
Hello? Hello?
Hello, nani?
Hello?
Hello? Ai, kwani amekata. Oh. Kumbe Baba Junior pia ananyanga huko nje. Okay. Atanipata. Atanipata.
Habari ya asubuhi Mama Junior.
Habari ni wewe. Wewe mwanamke amepiga hapa simu ni nani?
Kwani
Wewe mwanamke amepiga hapa simu ni nani?
Wapi hapo?
Wapi hapo si kuna mwenye amepiga hapa saa hii simu. Nikipokea na anakata simu ni nani? Kwa hivyo ipo unajifanya hapa mzuri na unaanyanga huko nje, si ndio? Ha? Mimi niko tu hapa na kufulia, kazi yangu kufulia, ha? Na kupikia. Ha? Lakini wewe kazi yako ni kwenda tu kinusanusa wanawake huko nje, si ndio? Ha?
Hata hii namba ni mgeni, mimi sijui ni namba ya nani.
Hatujui ni namba ya nani. Unajua Baba Junior wewe, hata nashindwa tu kuelewa. Ha? Mbona siku hizi madharau imekuwa mingi hivyo kwa hii nyumba? Simu yako inapigwa aje unaniambia ati hujui mwenye amekupigia? Na kuzidisha ni mwanamke amepiga hiyo simu. Na receive hiyo simu anakata. Kwa nini amekata? Kwa nini amekata?
Kwa hivyo simu tu ndio inafanya unafoka hivi asubuhi.
Wewe uko unataka aje, una expect nini? Nicheke na wewe, si ndio? Huh?
Nataka nikwambie hivi Mama Junior.
Nini?
Tangu nikoe kwa hii nyumba, sijai ona mwanamke yoyote ambaye naweza kuwa naye maishani mwangu kuliko wewe. So, saa hii ni asubuhi sana. Na siku mkianza na vita, inaweza isha na vita na ishi vibaya.
Mimi nataka kujua huyu mwenye amepiga ni nani? Cha kuniambia hapa maneno ya sijui tangu nipende. Tangu nipende ndio kusema nini? Hiyo mwenye huyo mwanamke amepiga hapo hiyo simu ni nani?
Ni sawa.
Baba Junior, mimi nataka kujua msichana ni nani? Huyo mwanamke mwenye amekupigia nataka kujua ni nani? Huh? Kumbe pia uko na mampango za kando hapa, si ndio? Ha? Ha?
Ni sawa. Lakini vile mimi nimekuambia na asubuhi sana.
Ni asubuhi, ni asubuhi ndio kusema nini? Ha? Kwani huyo mwenye amekupigia kwa anajua ni asubuhi? Ha? Baba Junior, mimi nimechoka, mimi nimechoka. Ah. Mimi kazi yangu hapa mimi nashinda tu hapa nimekupigia pasi nguo. Ukikuja hapo unapata chakula imeiva. Hizi ndio madhara unanionyesha? Ha? Hizi ndio madhara unanionyesha kwa hii nyumba? Ha?
Wacha nikwambie Mama Junior.
Uniambie nini? Uniambie nini? Ha?
Unajua hizi
Nimejaribu kuvumilia ya kutosha, Baba Junior, nimevumilia ya kutosha. Ha? This is too much. Ai? Ha? Every now and then tunashinda tukizungukia pali pamoja.
ni sawa. Mimi vile nimekwambia na asubuhi, wacha niende kazini, nitarudi tutazungumza hiyo maneno jioni.
Tutazungumza. Mimi sikai hapa. Nimechoka. Nimechoka. Mimi siishi na wewe hapa. Mimi naenda.
Sawa, mimi vile nimekwambia nitakuja jioni tutazungumzia hiyo mambo. Saa hii naenda kazini na nakuomba tafadhali. Nikirudi jioni tutazungumza, tutajua muwe nani.
Ah, we Baba Junior unanipea. Wewe enda hizo makazi zako.
Sawa.
Hata kuongelesha tu nasikia pumzi inaisha. Huyu mwanaume aina gani? Mimi hata afadhali niende kwetu. Mimi ameniweka tu hapa, mimi nimekuwa housewife. Ye kazi yake tu ni kwenda ana Aje mama, nimechoka.
Chukua zote.
Saizi, huh?
Chukua zote mpaka zake.
Imagine, huh? Kazi yake ni kuhanyahanya tu. Huh? Mimi hapa kazi yangu mara nioshe vyombo, mara nimpigie pasi, huh? Mara nimpikie. Aki hapana, huyu mwanamume amenidharau sana. Amenidharau sana. Huh? Simu yake inapigwa. Napata ni mwanamke anapiga. Nikishika hivi simu anakata. Hebu niambie kama si mpango wake wa kando. Huh? Mimi mwanaume amenichosha. Ai.
Ndio maana mwili yako imedhoofika hivyo.
Imagine bwana, hata kiatu tu hawezi ninunulia.
Kazi yake tu ni kuhanyahanya huko nje.
Mimi ndio niende nifulie watu ndio nijinunulie. Eh?
Unaona venye unakaa?
Ai mama, hapana. Mimi ukiniacha hapa mimi nakufa.
Ah, hii imekuwa too much.
Ukiniacha hapa ni kama unataka tu nikufe.
Chukua vitu zako twende.
Eh?
Twende, achana na huyu mwanaume. Kazi yake ni kuhanyahanya hapa.
Hapana. Mimi nimechoka.
Ona venye amekutesa, ona venye umeparara.
Mimi nimechoka.
Ni kama mwenye akulagi.
Mimi
Hebu jiangalie. Beba kila kitu yake huku, beba nguo zote, twende.
Ai mama, sango zake.
Hata pika iko hapa nje tu, bebe mpaka hizi viti.
Ah, sango zake zitanisaidia nini?
Anapata pesa za kuhanyahanya huko, kwani wewe? Hebu twende. Beba mizigo twende. Beba mpaka trouser zake zote ndio ateseke, anunue zingine.
Ai.
Huyu mwanaume ako na pesa.
Ai, sasa hizo nabeba ya nini?
Anapata pesa za kuhanyahanya.
Nabeba hizo za nini na sitazivaa?
Ah, wacha tumteze ndio anunue zingine. Si ako na pesa? Si anapata malaya kwa nje.
Imagine.
Beba kila kitu kwa hii nyumba, hata hizi viti, lori imesimama pale. Tunaweza enda nazo.
Imagine. Ha?
Apate zingine anunue.
Akiwa mwanaume.
Ana pesa.
Ha? Nimepoteza muda wangu mingi sana mama. Lakini mimi siwezi.
Hey, mom.
Ya mama.
Iko mzuri. Nini kinaendelea kwa hii nyumba?
Sikuwa natarajia kuwa inaweza fika mpaka nafika kwa nyumba naona watu wamesha paki mabagi namna hii. Mama Junior, mbona sielewi nini inaendelea? Mama Junior amekwambia nini mbaya kwani?
Unajua venye umemfanyia? Mambo yako ni kwenda kuhanyahanya huko nje. Ona venye umeweka huyu mtoto. Ona venye amekonda. Msichana ukimchukua alikuwa msichana mzuri. Ona venye hata nguo hana. Eh? Kwani hakulagi chakula huyu? Eh? Hii imezidi. Nini kinaendelea kwa hii nyumba? Hapa. Kuna kitu hapa. Nini ni mbaya?
Ni kweli mama, ni sawa unavyosema, lakini mimi ninavyojua Mama Junior nimejaribu kumtunza, kuona vile anang'aa.
Mama huyu asikudanganye. Asikudanganye huyu. Ha. Unasikia kitu anasema? Si mara ya kwanza. Hivyo ndio anashinda akiongea. Amenitunza, amenitunza nini? Hmm?
Kazi yako ni kuhanyahanya huku nje.
Mm.
Umesahau na bibi yako. Mtoto ndio huyu. Hata hana chakula, manguo hana. Hii ni maisha gani?
Sawa.
Nimekuja kuchukua mtoto wangu twende. Ona venye umemtesa. Hii ni nini sasa? Ukimchukua alikuwa hivi?
Mm.
Ha?
Mm.
Alikuwa msichana ukimwangalia hivi, hata unampendeza, anapendeza. Cheki venye yako. Kiatu hana, hana mpaka sura imeisha. Ha?
Imagine.
Jione venye unakaa. Kazi yako tu ni wanawake huko nje. Eh?
Sawa mama, kama ni hilo swala lenye limetokea asubuhi la mambo na simu, nilikuwa nimesema nitarudi jioni tuongee, lakini kama imefika hapa ati unataka kumchukua Mama Junior kwenda naye nyumbani, ni sawa. Manake mimi nilikuwa nafikiria mama, wewe utakuja tupate suluhu ya hili jambo, lakini kama umekuja tunataka kumchukua ni sawa, ila nilikuwa tunamuomba kitu kimoja. Nina zawadi kwake, kama unaweza nipea tu nimpee, alafu ndio muondoke.
So unasikia vile anakuambia ni sawa? Huh? Ndio niende alete mwingine.
Ni madharau ako naye.
Mm.
Kuna madharau sana. Huyu mwanaume kuna madharau mingi sana.
Sana.
Huyu atajua hajui.
Na ndio nimekwambia mimi ukiniacha hapa.
Nitakufundisha funzo wewe.
Aki ukiniacha hapa.
Sikuachi. Naenda saa hii.
Aki ni kama unanitakia tu ka.
Ah, hii imekuwa too much. Ona venye unakaa. Mpaka kiatu mguu imekaa imeparara.
Hata sijui tunafanya nini hapa. Sijui hata tunafanya nini hapa. Sisi tu nimetuweka vizuri. Hapa tunapoteza tu masaa. Acha hata nifunge hizi vitu tuende. Sijui hata tunafanya nini hapa.
Mama, pia mimi niko tayari,
Uko tayari nini?
pia mimi naenda.
Unaenda wapi?
Obvious, pia mimi naenda kwa mama yangu,
Ai.
Kwa mama yako. Mnachia nani mtoto? Wewe unaenda kwa mama yako na yeye anaenda kwa mama. Mnachia nani mtoto?
si ndio hivyo? Yeye anaenda kwa mama yake, mimi naenda kwa mama wangu, basi mtoto naye akaenda kwa mama yake.
Mama, unasikia vile anafikiria? Si unamsikia tu. Unasikia hiyo akili yake?
Kuna madhara mingi sana.
Unamsikia?
Sawa, kama bado kama hamtaki tusuluhishe mambo, mimi naenda basi.
Huyu mtoto mnachia nani? Ona venye huyu mtoto ako na njaa. Ona venye mnatesa huyu mtoto. Kwa nini mnatesa huyu mtoto venye ona?
Ni sawa mama?
Huyu mtoto ataja, huyu mtoto anakulaga kweli?
Ni sawa.
Huyu mtoto anakulaga chakula huyu?
Ni sawa mama? Ni sawa mama?
Unasema unaenda. Hebu keti chini hapo.
Hapana mama.
Tuongee maneno. Hii maneno imekuwa too much.
Mimi nakwambia kama mtaki tusuluhishe,
Asinyamazi tena. Sit down here.
Hmm?
Ni umeoga huyu mtoto?
Hmm. Ungejua stress niko nayo.
sasa nataka mnisikize.
Ah, kaa chini.
Nataka mnisikize mama.
Kaa chini.
Hmm?
Kama mtaki tusuluhishe mambo, basi mimi niende kwa mamangu, pia naye mtoto aende kwa mamake.
Hebu kaa chini hapo.
Better. Sasa mimi nilikuwa namwambia hivi. Vile mmeamua tupate suluhisho ya hili jambo, Ni jambo la maana. Manake katika masuala ya nyumba, mama, hakuna mtu ambaye angependa kuwa na tafaruku ama kugombana na bibi yake ama kuachana na bibi yake hata siku moja.
Ni kweli mwanangu.
Manake tunaamini Mungu ndio huwa anapatanisha hawa watu wawili. Hata kwenye Biblia mwanzo tumeambiwa ndio manake msichana anaacha mamake na mvulana anaacha wazazi wake, wanaenda wanaunganisha pamoja, wanakuwa nini moja? Wanakuwa flesh moja. Kwa hivyo mimi nimeona tufike mwisho wa swala hili. Huyo mama mwenye mnasema amenipigia simu, niko na namba yake, tumpigie akuje, tumuulize kama tunajuana ama kama tuna uhusiano wowote.
Mpigie akuje.
Si ndio hivyo mama?
Mpigie akuje. Tusuluhishe hii maneno.
Sawa. Yes, hello.
Hello.
Pole kwa kusumbua. Mimi naitwa Justus.
Oh. Yule Justus wangu, kijana wangu.
Ndio hivyo. Oh, kumbe alikuwa mama kanisa.
Yeah. Nimejaribu kupiga simu huko na ikapatikana tuna mwenye alishika, nafikiri ni bibi yako, ndio nikaamua kukata. Nilikuwa nataka tu kuongea na wewe nikujulie hali vile nilikuwa nimekuambia nitakuwa na kujulia hali vile unavyoendelea.
Ni sawa mama. Ila nakuomba kuna tatizo hapa kwa nyumba kwa ajili ya hiyo simu uliyopiga.
Haya.
Yeah, ndio nilikuwa naomba kama unaweza kuja tu, kama hata kulikuwa na unafanya jambo, unaweza kuja kwa nyumba ili tupate suluhisho ya jambo hili.
Ndio. Okay. Wacha nilikuwa naenda maombi kwa kuombea wamama wengine huko mkutano. Sasa wacha niuache, kama hiyo ni hali ya dharura, wacha nikimbie nikuje huko kwanza, alafu ndio niendelee.
Ni sawa, nitashukuru sana mama.
Haya.
Asante. Niko njiani nakuja.
Ni sawa mama. Vile umesema tupate suluhisho ya hili jambo, tutapata tu. Wacha tumngoje huyo mama anakuja, tumpe kama nusu saa hivi, atakuwa tayari ashafika.
Ni sawa. Tumsubiri.
Ndio hivyo sasa.
Kwa mama wa kanisa sasa. Sasa mama wa kanisa. Okay.
Ah, karibu karibu mama.
Asante.
Karibu karibu, have a seat.
Thank you. Hapa mmeniita kuombea safari ama mnahama?
Ah, hapana mama. Ni vile nilikuwa nakwambia kulikuwa na tatizo tu kidogo, lakini najua vile umekuja tutalisuluhisha.
Okay, haya. Asante. Asante.
Kwa hivyo mama, kwanza nina furaha sana kwa kukuja kwako, kwa kuacha hiyo shughuli nimekuwa nayo. Maanake unapoona hapa hali si hali.
Ndio.
Na hii hali imetokea kwa ile simu uliyopiga. Na hapo unapoona watu wana hasira, huyu ni mama mkwe ambaye ni mama yake bibi yangu. Na hiyo simu ilipopiga ilisemekana kuwa mtu mwenye alipiga tunashiriki naye katika haswa mambo ya mapenzi.
Yenyewe nilipiga simu, mwenye alichukua alikuwa bibi yako. Na vile nilikuwa nimekuelezea nitakuwa na kujulia hali vile unavyoendelea tangu nikutana na wewe wakati wenye ulikuwa unalia.
Oh, wewe ndio unaharibu boma ya wenyewe. Ti mama kanisa. Mama kanisa gani anaharibu ndoa ya wenyewe? Wewe ndio umefanya mtoto wangu akae hivi. Muone mama kanisa, hata una haya. Wewe ndio unaharibu boma ya watu. Cheki mtoto wangu venye anaishi kwa sababu yako.
Ni sawa mama. Mimi ukiwa na hasira ni sawa, manake huyu ni mtoto wako, lakini bado hatujafika kwa suluhisho tujue kama yetu na naye mambo mengine ama ni mambo ya kanisa. Hebu mama kanisa, unaweza tuelezea jinsi ulivyopata hiyo namba yangu maybe?
Ndio. Mimi wakati wenye nilipata hiyo namba, mama mwenzangu, nilipata kijana wangu huyu akiwa na huzuni sana, akilia. Vile alilia, nikamfikia nikamuuliza nini ana huzuni. Kwa hakika alinielezea. Msichana wangu, unaweza kumbuka hii sura? Ha?
Aki baby wewe.
Wanasema kifua tu kama Mount Kenya. Nakwambia sweetie.
Paul, Paul, hujambo?
Sijambo mama. Yeah. Nimefurahia sana kukuona.
Asante, hata pia mimi nimefurahi kukutana na nyinyi. Okay.
Ndio.
Na huyu ndi?
Huyu ndiye mpenzi wangu ambaye tunapanga kuoana.
Yeah?
Ndio.
Mnapanga kuoana?
Ndio.
Okay, mnafanya harusi kama vijana wa siku hizi ama mna ile hali tu ya kama msichana?
Tunafanya harusi mama. Kabisa.
We mama, mama mwenzangu, huyu msichana wako nilimuona alikuwa na mpango wake wa kando.
Mpango wa kando?
Ndio, muulize kama anijui.
We, mpango wa kando?
Aki mama.
Tangu lini? Mpango wa kando? Wewe ndio unaharibu boma. Wewe ndio unaharibu ndoa yako na unasema wewe
Nisamehe.
nikusamehe nini? Na wewe umeharibu.
Nisamehe.
Nikusamehe nini? Umeharibu mwenyewe.
Hata walikuwa na huyo mpango wake wa kando wakiniambia, huyo kijana akinielezea ya kwamba wanapanga harusi na yeye, wakanialika. Ndio huyu.
We, shetani gani huyo?
Nisamehe, ni shetani mama, ni shetani. Haki yake ni shetani.
Wewe ndio shetani.
Ulikuwa unasema mimi ni mama kanisa ninaweza kuwa mbaya. Msichana wako muelezee malezi gani yenye umemlea naye?
We,
Kama mama, malezi gani yenye umelea naye msichana wako?
wewe ndio unaharibu ndoa yako. Niondokee.
Nisamehe.
Niondokee. Sikusamehe.
Nisamehe. Junior.
Hata vile unavyokaa kama mama mwenzangu, wewe ulikuwa unanidhulumu ya kwamba mimi ndio naweza kuwa naharibu nyumba za watoto.
Naomba nisamehe.
Sasa hata vile wewe umekaa, jiangalie kwanza, malezi gani yenye ulilea huyu mtoto wako?
Nisamehe.
Mavazi yangu haikuhusu.
Ni sawa mama.
Mavazi yangu haikuhusu.
Nisamehe.
Wachana na mimi.
Nisamehe.
Nimejua.
Nisamehe.
Wachana na mimi wewe mwanamke.
Nisamehe.
Ni sawa.
Wachana na mimi na unikome kabisa wewe.
Msisimuko wa moyo, hasira, kila kitu. Lakini nataka mkumbuke kuwa hakuna jambo lolote ambalo linasuluhishwa na hasira. Manake hasira ni nini? Ni hasara. Mama, vile nilikwambia mwanzo, nilipooa Mama Junior nilimchukua kama bibi yangu na sikuwahi fikiria kumsaliti. Hiyo mambo yenye na mama kanisa anakwambia niliyaona mwenyewe na macho, na nilitamani niende nichukue panga nikuje nimchana chane mama Junior kwa vipande, lakini kwa wasia ya huyu mama kanisa ilifanya nikashika moyo na nikakumbuka kuwa tuna mtoto ambaye anahitaji malezi ya baba na mama. Manake hii maswala imefanyika hapa Kenya. Watu wengi sana wameuana wapenzi, hata kuua mabibi zao na mabwana zao. Mimi niliona sitachukua hii hatua, nikajua Mwenyezi Mungu ambaye alimleta kwa maisha yangu anaweza mbadilisha.
Amen.
Kwa hivyo mimi kumsamehe Mama Junior nitamsamehe, manake najua si mimi tu nitakuwa namsamehe, hata Mwenyezi Mungu aliyejua atakuwa amemsamehe. Bora tu yeye mwenyewe ajitubu naombe msamaha, hasa si kwangu, hata kama ni kwangu pia amombe msamaha Mwenyezi Mungu. Sawa mama?
Naomba msamaha. Sameheni tu. Haitafanyika tena. Naomba msamaha. Nisamehe. Baba Junior. Baba Junior nisamehe tafadhali. Sitarudia tena. Nimekubali nimekosa. Nisamehe. Take one last chance.
Baba Junior, tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Najua nimekukosea. Nimekukosea, nitaomba msamaha. Msamehe. Msamehe Baba Junior. Acha tuanze tena. Acha tuanze ukurasa mpya tafadhali.
Nimekusamehe Mama Junior.
Asante.
Na naomba hili swala tena lisitokee tena.
Itaifanyika. Itafanyika. Itafanyika tena Baba Junior.
It's okay.
Nisamehe. Nisamehe tu. Sikujua ni wewe, sikujua ni wewe, nisamehe. Nisamehe.
Mimi msichana wangu nimekusamehe, sababu hata neno linasema unasamehe mtu mara 77 kwa siku. Vile umeomba msamaha, mimi nimekusamehe na ushike nyumba yako. J-Boy ndio ubavu wako. Jenga nyumba yako na kwa msingi bora.
Kabisa.
Linda watoto wako, familia yako. Hayo ndio mawaidha yenye naweza kupea. Hakuna vile utaweza enda huko nje ya kwamba labda utapata maisha mazuri.
Asante mama.
Hapana. Tuliza na nimekusamehe kwa kila jambo. Sawa?
Asante mama.
Sawa.
Sitarudia tena.
Sawa.
Sitarudia tena.
Asante.
Nilikubali shetani anitumikie.
Pole. Na nimekusamehe.
Asante.
Sawa.
Asante. Mama. Mamangu nisamehe tu. Mama tafadhali nisamehe. Mama. Mama. Mama nisamehe. Mama. Mama nisamehe. Mama nisamehe. Mama nisamehe. Nisamehe tu mama.
Nikusamehe nini? Hii maneno yote ndio umesababisha.
Sikuwa najua.
Ona penye unihaibisha.
Sikuwa najua.
Ah, enda. Kusamehe, enda. Enda.
Mama.
Kumbe hii maneno yote ni yako. Eh? Ona penye umenihaibisha. Eh?
Nisamehe. Nisamehe.
Tunabeba vitu zote kwa nyumba. Na hii maneno yote ni yako.
Sitarudia tena.
Ah, shindwe.
Ai mamangu.
Toka.
Mama, pole, nisamehe.
Ona venye umenihaibisha.
Pole.
Kwa mama kanisa. Nimebeba mama kanisa vibaya.
Sitarudia tena. Sitarudia.
Kumbe wewe ndio mbaya, mchafu.
Sitarudia.
Ah, toka.
Pole mama, nisamehe.
Taki mambo yako.
Nisamehe.
Hapana mama, msamehe.
Nisamehe.
Msamaha, Mungu alisema tusamehe mtu bure.
Nisamehe.
Alafu
Sitarudia.
Wacha nikwambie.
Sitarudia.
Wacha nikwambie. Nitakusamehea. Siku ingine ukinipigia simu hivi umekosana na mzee. Eh? Mwe mmeongea kwanza, unasuluhisha hiyo maneno ndio unipigie simu. Si baba kuja kuniaibisha hapa.
Sawa. Sitakurudia.
Umesikia?
Nimesikia mama, nimesikia.
Na wewe msichana, mama ana hekima kwa mzee wake.
Nimesikia, nimesikia yote.
Umesikia?
Nimesikia.
Nimekusamehea. Nimekusamehea.
Nimeshukuru.
Mimi nashukuru sana maanake tumefika tamati ya hili swala. Ila nilikuwa nachaka sasa mama, vitu zangu mlikuwa mnabeba mnapeleka wapi sasa? Eh? But ni sawa. Sijui kama makanisa una jambo.
Mimi nina jambo. Wakati wenye tumeombeana msamaha, kila mtu amesamea mwenzake, hapo nimefurahia. Tunaanza mwanzo mpya. Tumesameana, sasa saa hii tuko mwanzo mpya. Kijana wangu J-Boy, kama hata walikuwa wamechukua vitu zako, si ushawasamee? Sasa ni mwanzo mpya.
Si ndivyo?
Ndio hivyo mama.
Haya, hayo tu ndio maada yangu yenye ninaweza wapea. Nilikuwa hata tunaenda mkutano mwingine, naomba mniruhusu mimi niende. Sawa?
Ni sawa mama.
Haya.
Asante sana mama kanisa.
Haya. Haya.
Nimeshukuru sana.
Haya. Pia mimi nimeshukuru.
Mungu akubariki.
Mkuwe na wakati mwema. Asanteni.
Asante sana.
Ni sawa mama.
Haya.
Mungu akubariki.
Pia nyinyi.
Ni sawa mama. Mimi nashukuru kwa kuchukua hiyo muda wako kukuja. Na mimi nakuahidi nitatunza msichana wako, nitajaribu niwezavyo. Na mimi najua tutaishi kwa amani na kwa upendo. Ila tuombeane, najua kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana wanangu. Nimeshukuru. Tumeongea hiyo maneno, imeisha. Siku ingine akinipigia simu sitakuwa saidi yake. Mpaka nisikize saidi zote mbili, nisikize makosa iko wapi.
Ni kweli mama.
Mimi yangu naombea Mungu muishi vizuri na mkae salama.
Asante sana mama.
Asante sana. Sasa mimi sitakawia. Nataka kwenda kuona mama mwingine hapo. Na mahali nilikuwa nataka kumpeleka.
Yeah.
Sasa masaa naona kama imeenda sana. Tutaongea sana.
Ni sawa mama.
Asante sana.
Karibu tena.
Haya.